Seneta wa kaunti ya Mombasa Mohamed Faki amesema kuwa visa vya ufurushaji wa wakongwe na watu wasioeleweka wakisaidiwa na maafisa wa polisi vinaendelea kuongezeka katika kaunti za Nairobi na Mombasa. Haya yanajiri wiki moja tu baada ya familia moja yenye asilia ya Asia kufurushwa kwa njia ya kikatili, jambo lililozua mihemko kote nchini. Dalali anayesemekana kufurusha familia hiyo Nairobi, Zakari Baraza, amekamatwa na kufunguliwa mashtaka mahakamani. Seneta Faki pia akaongeza kwamba hili si jambo la kipekee. Polisi pia walitumika kusaidia kumfurusha Shenza Hussein kutoka kwa nyumba yake eneo la Ganjoni. Shenza na mabinamu wake wanazozania umiliki wa ardhi.
Forcing me to come out from the house. You see, yeah, I was not even, I was just shocked about it. When they told me that everything in the house, I was just shocked because I didn't have any notice or anything. And this auctioneer was just forcing me to break the house.
Polisi wanasema kwamba walipata agizo la mahakama la kumfurusha Shenza pamoja na wapangaji wengine. Inadaiwa kwamba agizo hilo lilitolewa na hakimu wa mahakama ya mazingira na ardhi Novemba tarehe 13 mwaka 2020. Hata hivyo, Shenza anasema kuwa yeye ndiye mmiliki wa nyumba na shamba linalozozaniwa.
If I will not follow their instruction, they're going to break my house. Which one I'm staying upstairs. You see, I said, let me call the lawyer, let him come. Even he was not picking the phone off my lawyer. But that's it. I just want justice.
Hata hivyo, uhalali wa agizo hilo umetiwa doa, maana agizo hilo lilitolewa mwaka 2020 na liliwasilishwa Septemba tarehe 14 mwaka 2022. Katika kesi ya mwaka 2008 iliyorekebishwa mwaka 2016, Jaji CK Yano alitaja kuwa Shenza na babake walipata ardhi hiyo kwa njia isiyo halali.
This property belonged to her late father, and the uncle sold it to a company called First Button, and then First Button sold it to somebody called Salim Haji and Bilkis, his wife. So they filed a case in 2008 seeking an order to evict her from the house. This case was filed in the High Court, and the High Court last year gave judgment in her favor.
Shenza alieleza mahakama kwamba kulingana na maamuzi ya mahakama wakati huo, babake Hussein Haji alinunua ardhi hiyo na kuisajili kwa majina ya kaka zake ambao walikuwa wanashirikiana katika biashara. Mandugu hao watatu walikuwa wakimiliki biashara ambayo ilivunjika mwaka 1981 na wakaendelea kulipa kodi yake katika manispaa ya Mombasa. Samson Jura nikiripotia Mwanga wa Ebru